Nimesimama hapa kwa kazi moja tu kama ilivyotambulishwa na washereheshaji. Nimesimama kwa ajili ya kufanya utambulisho katika shughuli hii ya leo muhimu sana kwa maendeleo ya chama chetu, hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze utambulisho. Na kwa kuwa ukumbi huu umejaa wageni waalikwa mbalimbali, basi itapendeza pale tunapowatambulisha wale ambao leo hii mmejumuika na mwenyekiti wetu katika hafla hii muhimu sana, basi ni heri kabisa mkawa mnawashangilia wale wote ambao mmeshiriki. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze utambulisho kwa kumtambulisha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Makofi mengi kwake. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara Comrade Stephen Masatu Wasira. Wasira oye! Mheshimiwa mwenyekiti, naomba utambue uwepo wa katibu mkuu wa CCM na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Dr. Nchimbi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kumtambulisha kwako mjumbe wa kamati kuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Isdori Philip Mpango. Ndugu mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa naibu katibu mkuu wa Zanzibar wa CCM Zanzibar ndugu Mohamed Saidi Mohamed Dimwa. Naomba utambue uwepo wa mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa. Naomba utambue uwepo wa mjumbe wa kamati kuu na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndugu Hemedi Suleiman Abdullah. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa mjumbe wa kamati kuu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wajumbe wa kamati kuu wengine ambao sikuwatambulisha kwa vyeo vyao. Naomba popote mlipo msimame wajumbe wa kamati kuu. Makofi mengi kwa wajumbe wa kamati kuu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wajumbe wa Baraza la Wadhamini la CCM. Popote mlipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wajumbe wa Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Popote mlipo, naomba msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue viongozi wa chama na serikali wa ngazi mbalimbali. Na hapa kwa serikali nimewaona baadhi ya mawaziri na manaibu waziri. Popote mlipo, naomba msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa dini ambao baadhi yao wamepata nafasi ya kutufungulia shughuli yetu hii kwa dua na sala. Naomba viongozi wa dini msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa taasisi na mashirika ya umma na binafsi. Popote mlipo, naomba msimame. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa makundi ya wawakilishi ya wafanya biashara mbalimbali, wakubwa na wafanya biashara wadogo na hata wajasiriamali. Naomba msimame. Wafanya biashara oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wachimbaji wakubwa na wadogo wa madini na vito.
Wakubwa, wakati na wadogo. Wachimbaji oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa makatibu wa kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Makatibu kata, makatibu kata oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wanawake wajasiriamali kupitia majukwaa yale ya wanawake. Wanawake oye! Majukwaa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa maafisa usafirishaji, yaani bodaboda, bajaji na guta. Maafisa usafirishaji oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa watu wenye ulemavu wanaoendesha bajaji na wajasiriamali watu wenye ulemavu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa mamalishe na babalishe. Popote mlipo, mamalishe oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii makundi jengine ambalo lipo ni vyama vya wavuvi. Vyama vya wavuvi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi za wilaya, kata na matawi, na hawa wanaongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa klabu za jogging za Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue uwepo wa wasanii wa Bongo Movie. Wasanii oye! Lakini katika kundi hili la sanaa wapo wanamuziki kwa maana ya ngoma mbalimbali, Bongo Flava, tulipata ngoma asili hapa, lakini singeli na taarabu pia kama ulivyoikuta hapa ikitumbuiza. Kwa hiyo usiku huu wasanii hao wanaotoa burudani, naomba utambue uwepo wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia utambue uwepo wa wahariri wa habari wakiongozwa na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile. Wahariri oye! Lakini pia naomba utambue uwepo wa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinafanya kazi nzuri ya kutangaza yale mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinachoongoza serikali. Waandishi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, si kwa umuhimu, napenda utambue uwepo wa Watanzania, ma millions ya Watanzania muda huu wakiangalia shughuli hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Naomba niwatambulishe kwako, nao watakuwa tayari baadaye kukusikia kwamba nao wanatufuatilia hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, baada ya utambulisho huo, naomba niseme neno moja tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii kuna mikoa mbalimbali yote 32 nayo imejumuika kwa uwakilishi katika hafla hii. Na naomba niitambulishe ili nao wapate kujua kama wapo hapa. Naomba utambue uwepo wa uwakilishi wa watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Naomba utambue uwepo wa uwakilishi wa wananchi wa mkoa wa Arusha. Arusha oye! Lakini katika shughuli hii kuna wananchi wawakilishi wa mikoa ya Dodoma.
Dodoma oye! Lakini pia kuna wawakilishi wa mkoa wa Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, Kilimanjaro, Lindi, Manyara, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Mtwara, Njombe, Pwani, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe, Tabora, Tanga, Mara, Mjini, Magharibi, Kusini Unguja, Kusini Pemba, Kaskazini Unguja na Kaskazini Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, wawakilishi hawa wa mikoa wamekuja kwa mapenzi makubwa, nao watafanya kazi ya kuchangia katika shughuli hii kwa niaba ya mikoa yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaondoka hapa, nachukua nafasi hii kukushukuru sana, lakini ninalo neno la kusema kwa niaba ya viongozi wangu wakuu wa UWT. Sisi kama wanawake tunapenda kukutia moyo wewe pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hakika mmefanya kazi kubwa na nzuri. Sisi wanawake tunajivunia sana nyinyi. Na kwa kuwa kazi ndiyo imeanza, basi naomba nitoe wito kwa niaba ya viongozi wangu, wanawake nchini kote, tujitokeze kuchangia katika harambee hii ili viongozi wetu wakapate kufanya kampeni kwa utulivu na hatimaye tuweze kupata ushindi. Na ushindi tunaoutaka si ushindi wa lele mama, tunataka ushindi wa kimbunga. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Si kwa sauti hizo. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia, Dr. Mwinyi. Ndio tunasema hiyo mitano tena, na safari ndiyo imeanza. Wakitaka wasitake, mambo ndiyo hayo. Asante sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Makofi mengi sana kwa Mama Kunambi, karibu sana. Nihakikishe unafika salama hapa chini na mimi nitatangazia hapa chini. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenzangu Jokate ametangaza kwamba usiku wa leo ni wa burudani. Burudani ambayo inakwenda na angalau kutoa kidogo kwa wasanii wetu na kupongezana, lakini vile vile kwa kuchangia. Nyuma yangu naomba nikumbushe tu kwa mara nyingine tena. Tukitoa hii screen ambayo inanionyesha mimi, kutakuwa na screen maalum ambayo inaonyesha jinsi ya kuchangia kupitia moja, mitandao ya simu; pili, kidijiti inaonyesha QR code ambayo tunaweza tukaiscan. Pia tunaweza tukaipeleka hii kwa ndugu zetu kupitia mitandao ya kijamii, na kwa njia ya tatu, njia za kibenki. Naomba tukumbuke hilo, naomba tulizingatie hilo kila wakati tukiendelea kuburudika na kufurahi. Na sasa basi, katika jukwaa hili, waheshimiwa, naomba nilete makundi mawili, moja baada ya lingine, tunakwenda kwenye burudani. Kwanza ni kikundi hiki kinaitwa All Star Band, na wote ni mahiri kweli, ni nyota haswa. Mabibi na mabwana wa Tanzania, wana CCM, mpo tayari kwa Chege, Madee, AY, Mwasiti, Dulla Makabila, Hanstone, Frida Amani ndani ya kikundi kimoja. Si mchezo. Hiyo inaweza kupatikana peke yake kwenye Harambee 2025 ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tupige makofi mengi sana. Wasanii wangu ndio hao sasa wanapanda jukwani. Naomba tuwakaribishe kwa makofi na vigelegele unapomwona msanii wako mpendwa. Karibuni sana. Naomba mtupe burudani. Madee, mambo umependeza sana, si mchezo kabisa. Mwasiti, Chege na kuona. Mzee Yusuf nawe nakuona pia vile vile. Haya sasa, sijui itakuwa ni mchanganyiko wa taarab, bongo flavor na kila kitu kingine. Frida Amani na kuona. Safi kabisa. Na waachia jukwaa. Karibuni sana.